Hello, habari za muda huu kidato cha kwanza, kidato cha njuka si ndo mlivyozoea kuita bwana. Karibuni sana kwenye kipindi chenu cha Taifa School Bus, na tunaendelea na topic yetu ya algebra, na leo tutaingia kipengele cha solving equation. Hiki ni kipengele cha 2.2. Unakumbuka kipengele cha 2.1 tulisema forming equations. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuziform equations kutoka kwenye statements. Labda unaambiwa umri wa baba ni mara mbili ya umri wa mtoto. Kwa hiyo anakuambia tengeneza equation ambayo inaelezea hayo maelezo uliopewa, yani hiyo statement uliopewa. Tulikuwa tunatengeneza equation. Sasa leo ile equation ile tunaisolve. Ya sasa kwa sasa hivi kwenye solving equations kitu tunachokuwa tunafanya ni kutafuta thamani ya zile variables ambazo tutakuwa tumepewa, kwa mfano x, y au z. Sasa kwa mfano umeambiwa umri wa baba ni mara mbili ya umri wa mtoto, na baada ya miaka 5 umri wa baba labda utakuwa ni miaka 42 na umri wa mtoto utakuwa ni miaka 11. Hapo ni baada ya miaka 5. Sasa unaambiwa tafuta umri wa baba na tafuta umri wa mtoto. Kwa hiyo umeona ni yale yale maswali ambayo uliyafanya kipindi kile upo darasa la saba na la sita. Ehe, sasa hivi tunayafanya kitaalam zaidi kwa sababu umekuwa mtu mkubwa kidogo wewe. Sasa twende tuone solving equations ina maana gani. Anasema to solve an equation means to find or calculate the value of the unknown in the equation. Kwa hiyo anajaribu kusema kwamba ili kuisolve equation tunachotakiwa ni kutafuta au kucalculate, kutafuta au kucalculate value. Hii value ndo mfano umri wa baba, ehe, au umri wa mtoto of the unknown. Unknown ndo x au y in the equation. Kwa hiyo tunakuwa na equation, tunatafuta value ya zile unknown, value of x. Ehe, kwa mfano hiyo umri ambao tunauzungumzia. Anasema for example to solve the equation, kumbuka equation ilikwambia ni kitu chochote chenye sawa sawa. Sasa to solve the equation x plus 6 is equal to 24, maana yake ni nini? Maana yake is to find the value of x which makes the statement or sentence true. Kwa maana kwamba ya kutafuta x hapa, maana yake utafute value ambayo sawa itakuwa ukiweka hapa basi x inaleta jibu ukiweka hapa kwenye x basi ukijumlisha na sita hiyo x jibu iwe 24. Kwa hiyo labda nikuulize tu ni namba gani ambayo ukijumlisha na sita jibu 24? Kwa x kujumlisha sita ni 24. Unaangalia ni namba gani? Hapa nikiangalia kwa haraka haraka ni 18. 18 kujumlisha sita sawa sawa na 24. Kama 18 kujumlisha sita sawa sawa na 24, basi tumeipata namba ambayo tukiweka hapa inaifanya hii equation yetu au hii statement iwe ni true. Yeah. Kwa hiyo anajaribu kusema tu to solve the equation hiyo hapo x plus 6 is equal to 24 is to find the value of x which makes the statement or sentence true. Tuendelee, anasema note, kitu cha kunote cha kuandika pembeni, whatever is done to one side of equation. Whatever is done to one side of equation must be done to the other side. That is, if a number or quantity is a added to one side, it must be added to the other side as well. Anachojaribu kusema whatever is done to one side of equation must be done to the other side. Chochote ambacho kitafanyika upande mmoja wa equation, yani mfano upande huu, kitakachofanyika upande huu itatakiwa pia must be done to the other side, itatakiwa pia kifanyike kwenye upande wa pili wa equation ambao ni upande huu wa 24. Kwa chochote utakachofanya huku labda kutoa au kujumlisha, basi na huku utafanya kutoa au kujumlisha. Sasa anasema whatever is done to one side of equation must be done to the other side. That is, if a number or quantity is a Added to one side must be added to the other side. Hiyo nimeshakwambia. Kama namba itajumlishwa upande mmoja, basi itajumlishwa pia upande mwingine. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukiwa na x kujumlisha 6 sawa na 24, kama utafanya x sawa, tufanye hapa labda x kutoa 6 itakuwa vizuri. Hapa itakuwa x kutoa 6, utafanya kama utafanya kujumlisha 6, basi na huku 24 na kwenye ujumlishe 6. Kwa hiyo huku umejumlisha na huku umejumlisha. Hiyo ndo maana yake. Anasema ikiwa all quantity is subtracted from one side, it must be subtracted from the other side as well. Kama pia utaitoa, labda hapa tuweke kujumlisha. Kama utaitoa upande mmoja, utaitoa na upande mwingine. Kwa hapo umepewa x kujumlisha 6. Kwa x kujumlisha 6 kutoa 6, na huku utafanya 24 kutoa 6. Ehe, ndicho ambacho utakifanya. Na anasema pia ikiwa is multiplied on one side, it must be multiplied on the other side as well. Kule tulikuwa tuna x kujumlisha 6 is equal to 24. Sasa mimi hii labda nibadilishe niweke, okay, niseme labda nisibadilishe, niseme labda nataka kuzidisha hii kwa 2, basi na huku itabidi nizidishe kwa 2 kutoharibu maana, ndio maana yake. Anasema pia ikiwa is divided on one side, it must be divided on the other side. Kwa hiyo kama hapa labda mimi nitataka kugawanya kwa 2 hii yote, basi nitaigawanya kwa 2 upande huu na upande huu pia nitagawanya kwa 2 bila kuharibu maana. Ehe. Sasa tuangalie example 1. Anasema solve the equation x kujumlisha 5 sawa sawa na 8, b x kutoa 8 sawa 15 mpaka kipengele c 8 over 3x minus 2 is equal to 2. Hebu tufanye haya maswali upande huu alafu tuone. Mimi nitasema solution given. Nimepewa nini? Nimepewa Roman 1, nimepewa x kujumlisha 5 is equal to 8. Si ndio? Sasa kama ni hivi, nini ambacho nitakiwa nitafute hapa? Nimeambiwa kwenye hili swali solve the equation. Maana ya solve the equation maana yake tafuta value ya x katika hii hapa. Ni sasa mtu anakuambia find the value of x in this equation. Kumbuka equation kitu chochote chenye sawa sawa. Sasa turudi hapa, tutafute thamani ya x. Ili kutafuta thamani ya x hapa, kumbuka hapa tuna x, upande huu hatuna x. Hapa tuna namba ambao upande huu pia tuna namba. Sasa hii namba tuichukue tuihamishe kwenye namba yenzake. Ili nihamishe kwenye namba yenzake inabidi kuna kitu nikiangalie. Hii namba yote hii ni positive. Unaona kuna chanya 5. Kwa hiyo hii ni chanya 5. Ikivuka sawa sawa inakuwa kutoa, inakuwa hasi 5, yani negative 5. Hapa ni positive 5. Positive maana yake ni chanya. Ehe. Ikienda huku inakuwa negative, maana yake ni hasi. Ehe. Kwa hiyo sasa nini ambacho tunatakiwa tufanye? Hapa mimi nitasema x kujumlisha 5 kwa sababu hii ni chanya, ili niimalize, yani ili niipeleke upande huu huku, inabidi niitoe upande huu na niitoe upande ule. Kwa hiyo nitakuwa x kujumlisha 5 kutoa 5 sawa sawa na 8 kutoa 5. Kwa nini nimefanya huku kutoa 5 na huku kutoa 5? Kumbuka umeambiwa kitendo ambacho utakifanya upande mmoja wa equation ukifanye pia upande mwingine wa equation. Ndio maana huku unaona kutoa 5 na kutoa 5. Kwa kifupi hii pia ni negative. Ehe, hii ni negative, ni negative number. Kwa hiyo hii ni hasi 5 na hapa ni hasi 5. Si ndio? Ni hasi. Huku hii ni positive. Kwa hiyo hasi, chanya, positive and negative, jibu lake linakuwa nini? Huku kuna hasi 5 na huku kuna hasi, kuna positive 5. Maana yake itakuwa 0. Ndio hii tunasema 5 kutoa 5. Hii yote inaisha. Kwa hiyo hii yote inaisha. Kwa hapa inakuwa ni x sawa sawa. Hapa inakuwa ni 8 kutoa 5. 8 kutoa 5 wote tunajua kwamba ni 3. Kwa hiyo sasa kama jibu ni 3, tuliangalia ili 3 tukiliweka humu, statement inakuwa true kwamba hii equation inakuwa ni kweli. Hebu ichukue hapo, x kujumlisha 5 sawa na 8. Iweke hapa 3 kujumlisha 5 ni ngapi? 3 kujumlisha 5 jibu ni 8. Kwa hiyo ni kweli. Kwa hiyo jibu letu hili liko sawa. Ndio uzuri wa hesabu, haikudanganyi. Sasa tuangalie Roman 2. Roman 2 anasema x kutoa 8 sawa sawa na 15. Kama tulivyoelewana kwamba Kumbuka hii yote ni hasi 8, huku chanya 5. Ehe, na huku hamna x, huku kuna x, huku hamna x. Nini nitakiwa kufanya? Hii namba ambayo haina x inabidi nipeleke kwa namba nyingine ambayo haina x. Machungwa akae na machungwa, maembe akae na maembe. X ni maembe na negative 8 ni machungwa na positive 15 ni machungwa. Kwa hiyo itabidi huyu aende huku. Kwa huyu hawezi kwenda huku ikiwa hatutomjumlisha, kwa sababu hapa ni kutoa. Sasa ili ya tummalize huku tunamjumlisha. Kumbuka huku juu alikuwa ni kujumlisha, ili kummaliza tulikuwa tunamtoa. Kwa hiyo inakuwa ni x kutoa 8 kujumlisha 8 sawa sawa na 15. Huku umefanyeje? Umeongeza kujumlisha. Kwa hiyo na huku itakuwa kujumlisha 8 hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa hasi 8 na chanya 8 zote zinaisha. Kwa hiyo itabaki x sawa sawa na 15 jumlisha 8 23. Kwa hiyo jibu lako ni 23. Kwa kama ni 23, hebu jaribu kuchukua hii 23 kuiweka hapa. 23 kutoa 8 kweli ni 15. Haya, tunaingia kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema 3x kutoa 5 sawa sawa na 7. Kumbuka huku tuna 3x, hapa tuna hasi 5, kuna chanya 7. Ehe. Hii hapa ni maembe. Haya ni machungwa na haya ni machungwa. Chungwa mfate chungwa mwenzake. Kwa hiyo itakuwa 3x kutoa 5, kwa sababu hapa ni hasi 5. Ili kummaliza tutamjumlisha na chanya 5 sawa sawa na 7. Ehe, huku umefanyaje? Umeongeza chanya 5, kwa hiyo itakuwa kujumlisha chanya 5. Kwa hiyo itakuwa 3x, huyu imeisha. Ehe, is equal to 7 jumlisha 5 12. Kwa hiyo itakuwa gawanya kwa 3, gawanya kwa 3. Kwa nini tumefanya kugawanya kwa 3 na kugawanya kwa 3? Tukigawanya upande mmoja tutatakiwa tugawanye na upande mwingine. Ndicho ambacho nimekufanya. Ugawanya hapa inaisha, inabaki x. 12 gawanya kwa 3 ni 4. Kwa hiyo hapo jibu ni 4. Ehe, tuangalie kipengele cha 4 na kuendelea. Tuangalie Roman 4 ambayo inasemaje? Roman 4 inasema 3 ya 2x kujumlisha 3 sawa sawa na 12. Hapa kuna njia nyingi nyingi za kufanya. Mwingine anaweza akafanya hivi, akazidisha kwa 3 kila upande, alafu baada ya hapo akaendelea na hesabu. Mwingine anaweza akaichukua hii 3 kwanza akaitoa huku, afu akazidisha kwa 2 kila upande. Kwa hiyo kuna njia nyingi. Sasa kadri tunavyozidi kwenda mbele, nitakufundisha na njia zingine, lakini hapa tuifanye nyepesi. Kwa hapa itakuwaje? Kumbuka hii ni 3 ya 2x, hii yote ni maembe, 3 ni machungwa na huyu 12 ni machungwa. Kwa hiyo chungwa mfuate chungwa mwenzake, huyu itabidi aende huku. Aha. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 3 ya 2x kujumlisha 3, kwa sababu hii ni chanya 3. Ili ishe tunatoa na 3, kwa hiyo hasi 3 sawa sawa na 12. Kumbuka huku umetoa na huku inabidi utoe. Kwa hiyo itakuwa ni 3 ya 2x, hii inaisha. Kwa hiyo hapo itakuwa sawa sawa na 12 toa 3 9. Kwa hiyo itakuwa ni 3 ya 2x sawa sawa na 9. Sasa hapa nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Kwa kuwa huyu 2 yupo chini huku, nataka nimuondoe. Na muondoaje? Na muondoa kwa kuzidisha huku kwa 2. Kwa kuwa huku nimezidisha kwa 2 na huku inabidi nizidishe kwa 2 kila upande. Kwa huyu anaisha na huyu. Hapa inabaki 3x sasa. 9 mara 2 18. Kwa kama hivyo 9 mara 2 18, sasa nagawanya kwa 3, nagawanya kwa 3 kila upande. 3 3 x sawa sawa 18 gawanya kwa 3 6. Sasa ili kuhakikisha kama ili jibu lako ni sawa, unarudi tena hapa unaangalia. Tunasema 3 ya 2 mara x ni 6 jumlisha 3 ni ngapi? Huyu na huyu ni 3. 3 mara 3 9. Kwa hiyo inakuwa 9 kujumlisha 3. Jibu ngapi? 12. Kweli ile kule. Kwa hiyo inakuwa hamna shida na kila kitu tumekipatia. Tufanye swali Roman ngapi? 5. Roman 5 inasema 5 ya 3 3x kutoa 2 sawa sawa na 10. Na hapa pia kuna ujanja mwingi tu wa kufanya, lakini ambacho unaweza kukifanya kwa haraka haraka hapa, zidisha kwa 3 kila upande. Ili kuondoa. Kwa hiyo itakuwa ni 5 ya 3 3x kutoa 2 is equal to 10. Kwa hapa nitazidisha kwa 3 na huku kwa 3. Kwa nini nazidisha kwa 3? Nazidisha kwa 3 kwa sababu nataka niondoe 3 huku chini. Kama tulivyofanya hapa, tulizidisha kwa 2 kila upande. Wapi? Hapa tulizidisha kwa 2 kila upande. Baada ya hapa tukafanya hapa ili kuiondoa 2 chini. Kwa hiyo tulivyoiondoa ikabaki 3. Kwa hiyo tukiondoa hii 3 itabaki hapa juu. Kwa hiyo huyu na huyu anaisha, inabaki 5 3x kutoa 2 sawa sawa na 10 mara 3 30. Sasa kama hivyo ndivyo, sasa nafungua mabano, bracket open, natumia BODMAS sasa, magazi juto. Nazidisha kwa 5 hapa. Hapa nafungua. Ehe, kwa hiyo hapa inakuwa ni 5 mara 3x. Hapa kuna kutoa 2 mara 5. Sawa sawa na ngapi? 30. Ni vizuri hizi ukaziwekea bracket ili usije ukazikosea kwa namna yoyote ile. 5 mara 3x ni 15x kutoa 2 mara 5 10 sawa sawa na 30. Nini kinafuata hapa? Kumbuka huku tuna maembe, hapa tuna machungwa na huku kuna machungwa. Chungwa mfuate chungwa mwenzake. Kwa hiyo itakuwa ni 15x kutoa 10. Ili huyu negative 10 aishe huku amfuate yule mwingine, itabidi tujumlishe na 10 sawa sawa na 30. Huku tumefanyaje? Tumejumlisha 10. Kwa hiyo na huku itabidi tujumlishe 10. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 15x, huyu ameisha sawa sawa na 30 jumlisha 10 itakuwa ni 40. Kwa hiyo hapa kama hivi ndivyo basi, baadaye nitagawanya kwa 15, nitagawanya kwa 15. 5 5 itaisha sawa sawa na x. X hapa kwa 5 8, kwa 5 3. Kwa hiyo hii ni 8 ya 3 ndio jibu lako. Kwa hiyo jibu lako ni 8 ya 3. Sasa hii 8 ya 3 unaweza ukaichukua ukaingiza hapa ili kuangalia je ni kweli. Hebu tuingize. Tunasema kwamba 5 ya 3, 3 mara x, x ni 8, ni 8 ya 3, alafu amesema kutoa 2. Jibu sana ngapi? 3 na 3 zinaisha. Kwa hiyo inabaki 5 ya 3 nje, 8 kutoa 2 6. Sawa sawa ngapi? Kwa 3 1, kwa 3 2, 5 mara 2 10. Kwa kweli jibu letu lipo sawa na limetupa 10. Sasa tuangalie mfano mwingine wa 6 ambao ndo wa mwisho nadhani. Mfano wa 6 unasema 8 gawanya kwa 3x kutoa 2 sawa sawa na 2. Hapa pia pana njia nyingi, inabidi tu uwe mjanja namna ya kufanya. Kwa hiyo kama utataka uiondoe hii 3x kutoa 2 huku chini, kama ulivyokuwa umetaka kuiondoa 2, ulizidisha kwa 2 kila upande. Na kama ukitaka kuiondoa hii 3x kutoa 2 huku chini, basi inabidi uzidishe kwa 3x kutoa 2 kwa 3x kutoa 2. Inawezekana. Sasa tufanye. Kwa hiyo inakuwa ni 8 gawanya kwa 3x kutoa 2 ili iondoke sawa na 2. Ili iondoke hii itabidi huku uzidishe kwa 3x kutoa 2 mara hiyo, na huku uzidishe kwa 3x kutoa 2. Kwa hiyo huyu na huyu anaisha, anabaki 8 sawa na 2 mara 3x kutoa 2. Nitafungua mabano hapa, kwa hiyo itakuwa 8, itakuwa 2 mara 3, 2 mara 3x kutoa 2 mara 2. Tunafunga bracket kwamba tumefungua mabano. Kwa hiyo 8 itakuwa sasa 2 mara 3x ni 6x kutoa 2 mara 2 ni 4. Kwa hiyo sasa huyu x yuko peke yake, mchukue huyu mlete huku, itakuwa ni 8 sawa sawa na 6x kutoa 4. Kwa hiyo inakuwaje? Itakuwa huyu anakuja huku 8 kujumlisha 4 na kule inakuwa ni 6x kutoa 4 kujumlisha 4. Huyu anaisha. Kwa hiyo inakuwa ni 6x sawa sawa na 8 jumlisha 4 12. Aha, kama ndio hivyo basi utagawanya kwa 6 na hapa utagawanya kwa 6. X mwisho wa siku itakuwa ni 2. Kwa hiyo jibu lako linasema x ni 2. Ukijaribu kuingiza 2 hapa itakuwaje? Itakuwa ni 3 mara 2 6. 6 kutoa 2 ni 4. 8 gawanya kwa 4 jibu ni 2. Kwa hiyo tuko vizuri, hatujakosea wala nini. Sasa tuangalie mifano mingine au tuingie kipengele kingine. Tuingie example 2 ambayo inasema find the value of n in 0.4n plus 7 is equal to 21.3. Tafuta thamani ya n. Anasema b solve for y, tafuta thamani ya y katika y plus 1 over 2 is equal to y minus 15 over 6 minus 0.1. C anasema ni 0.6x minus 5 is equal to 7.
Hii hapa futa. D anasema ni 3x kujumlisha 2 gawanya kwa 5 sawa na 4. Anasema to solve. Tuanze na A. Anasema mimi nitasema solution given. Nimepewa nini? Nimepewa A 0.4, hapa ni A 0.4 n plus 7 sawa sawa na 21.3. Kama kawaida, wala hizi decimali zikuchanganye. Kumbuka hii ni 0.4 n ni sawa sawa na 4 ya 10 n. Hii ndo maana yake 4 ya 10 n kujumlisha 7 sawa sawa na 21 3 gawanya kwa 10. Hii ndo maana yake. Kwa hiyo haya ni maembe, hii ni machungwa, inabidi aende afuate machungwa menzake. Kwa hiyo ndicho ambacho nitakifanya, lakini nitaiandika kama ilivyoandikwa ili nisichanganye mambo. Kwa hiyo itakuwaje? Itakuwa ni 0.4 n kujumlisha 7 kwamba ni chanya. Nitatoa 7 ili kuimaliza na kuipeleka huku, itakuwa 21.3 kutoa 7 kama nilivyotoa huku. Kwa hiyo itakuwa ni 0.4 n, hapa inaisha, inakuwa ni 21.3 kutoa 7.0. Kwa hiyo ukitoa hapa inabaki 3, hapa inabaki 4, hapa 1. Kwa hiyo inakuwa ni 14.3. Kwa hiyo hii 14.3 nitaiandika hapa 14.3. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo nitafanya 0.4 n is equal to 14.3, nitagawanya kwa 0.4, nitagawanya kwa 0.4 ili kutafuta thamani ya n. Kwa n itakuwa sawa sawa na sasa hapa kuna 14.3 na huku ni 0.4. Tukigawanya hapo jibu letu litakuwa, tukigawanya hapo jibu letu litakuwa ni 35.75. Ehe, ukitumia muda wako hapo kugawanya utapata hii. Kwa hiyo thamani ya n ni hiyo ambayo ukiingiza hapa ukizidisha ukajumlisha na 7 utapata jibu lile. Tuangalie B. B inasemaje? B anasema solve for y, ambayo inasema y plus 1 over 2 sawa sawa na y kutoa 15 gawanya kwa 6 kutoa 0.1. Hapa kidogo inabidi ujanja utumike ili tutafute y, maanake hii ni y kujumlisha moja gawanya y jumlisha moja gawanya kwa mbili, na hii ni y kutoa 15 gawanya kwa 6 kutoa 0.1. Nina uwezo wa kutenganisha hapa kwamba humu ndani naona kuna machungwa alafu kuna embe, kuna machungwa, kuna maembe, alafu kuna maembe. Kwa hiyo nitayachukua haya maembe ambazo ni namba za kawaida ambazo hazina y nikaziweka pamoja, umeona, na nikapata jibu. Au pia nina uwezo wa kuzidisha no, nina uwezo wa kuichukua hii y kutoka 15 kugawanya kwa sita nikamleta mwenzake kwa chungwa lenzake huku, au nikalichukua hili hapa nikalipeleka huku, alafu huyu 0.1 akaja huku, kwa sababu hii ni namba haina y, ila huyu amechanganyikana na y. Kwa hiyo nina njia nyingi za kufanya hili swali na nikapata jibu lile lile. Cha kwanza hili swali nitakapoliangalia hapo kuna y kujumlisha moja gawanya kwa mbili sawa na y kutoa 15 gawanya kwa sita kutoa 0.1. Hapa cha kwanza unachoweza kufanya ni kuiondoa sehemu ambayo ipo. Hapa kuna chini ya mbili, kuna chini ya sita. Ili kuiondoa hii mbili inabidi nizidishe kwa mbili, na hii nikiondoa kwa sita inabidi nizidishe kwa sita kila sehemu. Sasa basi, nani mkubwa kati ya mbili na sita? Ni mkubwa sita. Kama mkubwa sita, basi hapa utazidisha kwa sita na huku utazidisha kwa sita. Hapo utakuwa umeiondoa mbili, umeiondoa sita. Hebu tuzidishe kwa mbili moja, kwa mbili tatu. Kwa hiyo itakuwa ni tatu y kujumlisha moja sawa sawa na sita akiingia hapa. Sita hapa ikiingia inakuwa ni y kutoa 15 gawanya kwa sita mara sita, alafu kutoa 0.1 mara sita, unafunga mbano. Kwa hiyo hapa unaweza kuona sita na sita anaisha. Kwa hapa inakuwa ni tatu y kujumlisha moja sawa sawa y kutoa 15, mara moja ni moja sawa, kutoa 0.1 mara sita ni 0.6. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Swali limerahisishika, sehemu zote za chini zimeondoka. Kwa hapo tutafungua mabano, itakuwa ni 3y kujumlisha 3 sawa sawa na y kutoa 15 kutoa 0.6. Hii niendelea. Kwa hiyo itakuwa ni 3y kujumlisha 3 sawa sawa na y kutoa 15 kutoa 0.6. Hii ni hasi na hii ni hasi. Kwa hiyo itakuwaje jumla yake? Itakuwa ni chanya. Kwa hiyo itakuwa ni 3y kujumlisha 3 sawa sawa na y hasi 15 na hasi 6 0.6 itakuwa tu ni hasi 15.6. Kwa hiyo hapa itakuwa kutoa 15.6. Sasa kama ni kutoa 15.6 nitaiweka hapo. Huyu atakuja huku na huyu atakuja huku. Kwa hiyo itakuwa ni 3y kujumlisha 3 kutoa 3 sawa sawa na y kutoa 15.6 kutoa 3. Ndivyo itakavyokuwepo. Kwa hiyo huyu ataishi. Itakuwa ni 3y sawa sawa na y kutoa negative 15.6 toa 3 inakuwa negative 18.6. Hasi na hasi jumla yake inakuwa tu ni hasi. Kwa hiyo hapa na huyu atakuja huku itakuwa ni 3y kutoa y sawa sawa na y kutoa y, kwa sababu huku si tumetoa, kwa sababu huku tumetoa, kwa hiyo itakuwa y toa y kutoa 18.6. Hii inaisha yote. 3y kutoa y inakuwa ngapi? Inakuwa ni 2y sawa sawa na negative 18.6. Nini kinafuata hapo? Gawanya kwa 2 kila upande, gawanya kwa 2. Uwe makini, hapa kuna hasi, kumbuka hapa chini kuna chanya mbili. Kwa hasi gawanya kwa chanya ni negative. Kumbuka huyu na huyu anaisha, kwa anabaki y sawa sawa na hasi gawanya kwa chanya ni hasi. Hii ukigawanya 18.6 inatoa 9.3. Kwa hiyo jibu langu ni hasi y sawa sawa na hasi 9.3. Ukichukua hii hasi 9.3 ukiingizia hapa kwenye swali letu lilivyo, ukaingizia hapa, unapata jibu lako kwamba jibu la huku na huku linakuja likuwa linafanana, kwa sababu maana hii equation ni kwamba jibu la huku na jibu la huku yafanane. Hiyo ndo maana yake. Tuingie kipengele C. C anasema kwamba ni 0.6x kutoa 5 sawa sawa na 7. C ndo anachosema. Kwa hapa mimi nitakachokifanya nitafanya 0.6x kutoa 5 kujumlisha 5 sawa sawa na 7 kujumlisha 5. Huku nimejumlisha na huku najumlisha. Hii inaisha inakuwa 0.6x sawa sawa na 12, 7 jumlisha 5. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, hapa nitagawanya kwa 0.6 kila upande. Kwa hiyo nitagawanya kwa 0.6, nitagawanya kwa 0.6. Huyu na huyu ataishi, itakuwa x sawa sawa na 12 gawanya kwa 0.6. Nitafanya 12 gawanya kwa 0.6 ambayo jibu langu, okay, nilitoe tu jibu la moja kwa moja hapo. Jibu langu ni 20. Kwa hiyo ukigawanya hapo unapata jibu 20. Ukichukua 20 ukizidisha na 0.6 ukatoa 5, jibu unapata 7. Kwa D. D anasemaje? D anasema ni 3x kujumlisha 2 gawanya kwa 5 sawa sawa na 4. Unaweza kuona namna swali ambavyo lipo. Kwa hapa na maana tafuta thamani ya x. Hebu tutafute x. Cha kwanza tunachoweza kufanya hapa, tuzidishe kwa 5 kila upande. Tuzidishe kwa 5. Kwa hiyo itakuwa ni 3x kujumlisha 2 gawanya kwa 5 sawa sawa na 4. Kwa hapa itakuwa mara 5 na huku mara 5. 5 na 5 zitakufa. Kwa itabaki 3x kujumlisha 2 sawa sawa na 4 mara 5 20. Kwa itakuwa 3x kujumlisha 2 kutoa 2 sawa sawa na 20 kutoa 2. Kwa sababu sasa hivi mimi nataka x, huyu anaondoka, inabaki 3x sawa sawa na 20 kutoa 2 18. Sasa kama 20 kutoa 2 ni 18, hapa nini kinachofuata? Nitagawanya kwa 3, nitagawanya kwa 3 ili nipate thamani ya x. Kutakuwa x sawa sawa na 18 gawanya kwa 3 6. Kwa jibu ni 6. Ukichukua hii 6 ukiweka hapa 3 mara 6 18, jumlisha 2 20, gawanya kwa 5 4. Kwa jibu letu liko bien.
Hamna shida yoyote. Tuingie kipengele cha word problems, yaani unapewa maelezo, statement. Ukishapewa hiyo statement, wewe unatengeneza equation, alafu unatafuta thamani labda ya x au thamani ya y. Ni kama uambiwe umri wa baba ni mara mbili ya umri wa mtoto, si ndio? Baada ya miaka 5 umri wa baba itakuwa ni miaka 42 na umri wa mtoto itakuwa miaka 11. Unaambiwa tafuta umri wa mtoto. Kwa umeona hilo ni swali la maelezo, alafu wewe unatengeneza equation, alafu una solve for hiyo value of x ya y kama tulivyokuwa tuna solve.
Twende.
SOLVING WORD PROBLEMS. Sasa hapa ambacho tunakiangalia, unapewa kama nilivyokuambia mara ya kwanza, swali la maelezo, alafu wewe unajaribu kulisolve. Anasema to solve a word problem involves writing the corresponding equation first. Kwa hiyo cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuandika equation, kutoka kwenye hilo swali ambalo umeambiwa. Once the equation has been formed, baada ya kutengeneza equation, the usual procedure of solving an equation is used. Baada ya kutengeneza hiyo equation, utatumia tu usual procedure, procedure za kila siku au kanuni za kila siku za kusolve equation. Sasa tuangalie mfano hili swali, example 3. A father's age is 4 times the age of his son. Umri wa baba ni mara 4 ya umri wa mtoto wake wa kiume. If the sum of their ages is 50 years, ikiwa jumla ya umri wao ni miaka 50, find the age of the son. Nataka umri wa mtoto. Kwa mimi nitakachokisema nitasema hivi. Nitasema solution, alafu nitasema nitasema hivi, let x be the age of the son in years, kwamba tunaisema x ni umri wa mtoto katika miaka. Maana umri unatofautiana. Kuna umri wa siku 2, mtoto ana siku 2, mtoto ana masaa 8. Huo ni umri pia, lakini huu x ni umri wa mtoto in years. Sasa umri wa baba yake utakuwaje? Kwa hiyo tutasema, kwa hiyo the age of father in years, the age of father is equal to, ni miaka mingapi umri wa babake? Si ni mara 4? Kwa hiyo itakuwa ni 4x years. Umeona? Kwa hiyo umri wa mtoto ni x na umri wa baba ni 4x years. Kwa hiyo nimesema let x be the age of the son in years and the age of father is equal to 4x years. Anasema if the sum of their ages ni 50, jumla umri wao ni miaka 50. Kwa hiyo ukichukua x ukajumlisha na 4x jumla yake ni 50. Kwa hiyo nitasema kwamba ni x kujumlisha 4x is equal to 50. Hesabu rahisi, x jumlisha 4x itakuwa ni 5x sasa na 50. Kinachofuata nagawanya kwa 5, nagawanya kwa 5. Hii na hii inaisha, x inakuwa 50 gawanya kwa 5 10. Kwa hiyo ni miaka mingapi? X ni 10. Kwa hiyo umri wa mtoto ni miaka mingapi? Anasema swali anasema find the age of the son. Kwa hiyo umri wa mtoto tunajua ni x na x ni 10. Kwa hiyo the age of the son is 10 years. Kama mtoto ana miaka 10, baba yake unafikiri atakuwa na miaka mingapi? Itakuwa ni 4 mara 10 ambayo ni 40. Kweli 10 kujumlisha 40 ni miaka 50. Tuangalie mfano mwingine. Tuangalie example 4. Example 4 anasema if John has 200 shillings, John alikuwa na shilingi 200. How many oranges can he buy if each orange cost 50 shillings? Atanunua machungwa mangapi ikiwa yeye Atanunua machungwa mangapi ikiwa kila chungwa moja linauzwa shilingi 50? Yaani hebu tuangalie kihesabu ya kawaida, tupo maisha ya kawaida. Mimi nina shilingi 200 na nataka machungwa. Kila chungwa moja linauzwa shilingi 50, nitapata machungwa mangapi? Nitapata machungwa manne. Sasa inabidi tuonyeshe kwa kufanya hesabu hayo machungwa manne yanapatikana vipi. Cha kwanza inabidi cha kufanya tuleti kwamba y ni number of oranges ambazo John atazinunua. Sawa? Kwa hiyo mimi nitasema solution. Nitasema let y be number of oranges John can buy. John can buy. Kwa hiyo number of oranges ambazo John anaweza kununua tuite y. Na amesema if each orange cost 50 shillings. Aha. Kama kila chungwa moja bei yake ni shilingi 50, itakuwaje sasa hapa? Tutaleti vipi? Kwa hiyo kama kuna idadi ya machungwa y ambayo John atanunua, jumla ya bei yake itakuwa ngapi? Itakuwa 50y. Kwa hiyo nitasema kwamba gharama ya machungwa hayo x ni shilingi fulani, kwa sababu najua kila moja ni 50. Kwa hiyo nitasema the cost of y oranges is, itakuwa sawa sawa na ngapi? Itakuwa sawa sawa na, tunajua kila chungwa moja, si tunajua kila chungwa moja ni shilingi 50. Na yeye kanunua machungwa mangapi? Kanunua machungwa y. Bei ya machungwa yote haya y itakuwa ni 50y. Hii kumbuka ni T shillings. 50y T shillings. Kwa hiyo hapa itakuwa the cost of y orange. Kumbuka umeshasema the cost, maana yake ni gharama ya hayo machungwa. Kwa hiyo ni unazungumzia pesa. Kwa hiyo itakuwa ni 50 y shillings. Amesema shillings, inawezekana pia ikawa Kenyan shillings au Ugandan shillings. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba bei ya machungwa hayo y ni 50 shillings y. Sasa unaulizwa John anaweza akanunua machungwa mangapi ikiwa yeye alikuwa na 200? Kwa ni swala rahisi tu kwamba 50y sawa, chungwa kila moja linauzwa 50. Je, atanunua machungwa mangapi akiwa na 200? Hiyo ndo maana yake. Yeye ana shilingi 200, kila chungwa moja linauzwa 50. Yeye atanunua machungwa mangapi? Hili ndo swali. Yeye atanunua mangapi? Kwa utakachokifanya itakuwa ni 50y is equal to 200. Hapo utagawanya kwa 50, utagawanya kwa 50. Kwa utagawanya kwa kila, kumbuka hii ni hela hii, hii 200. Kwa unagawanya hela na hela ili ubaki na machungwa. Hii ni hela hii. Kwa hii 200 ni shillings. Kama ilivyo hiyo 50y shillings. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unazigawanya shillings na shillings. Huyu na huyu anaisha kwa na y is equal to. Kwa kama unagawanya shillings na shillings, ina maana shillings zimeisha, utabakiwa na machungwa. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 50, hapa 4. Kwa hiyo itakuwa ni 4. Hapa 4 nini? Oranges. Na kumbuka y ulileti huku ni number of oranges. Kwa hiyo inabidi iendane na ulicholeti huku. Ndio maana nikakusisitiza hapa unagawanya shillings na shillings. Ili ubakiwe na y ambayo y ni number of oranges. Kwa hiyo ni kweli ukiwa na shilingi 200 unataka machungwa na kila chungwa moja linauzwa 50, basi utapata machungwa manne. Kwa hiyo John anaweza kununua machungwa mangapi? Kwa hiyo nitasema John can buy 4 oranges. Anaweza kununua tu machungwa manne. Ya, hiyo ndo maana yake. Example 5 anasema the sum of two consecutive number is 31. Jumla ya namba mbili zinazofuatana ni 31. Find the smaller number. Tafuta namba ndogo. Labda tu nikwambie. Kwa mfano, namba zinafuatana, labda tuchukue 11 na 12. Si zinaandikwa 11, 12, labda 13. Labda tuchukue hii na hii.
Ndio zinazofuatana. Hizi jumla yake, jumla ya hizi ni ngapi? Mfano hii ni 23. Hii na hii jumla yake 23. Sasa ndo aseme the sum of consecutive number is 23. Aseme jumla ya namba mbili zinazofuatana ni 23. Find the smaller number. Tafuta namba ndogo kati ya 11 mfano na 12, nani ndogo? Ndogo ni 11. Kwa hiyo anataka utafute namba ndogo katika hizo namba mbili zinazofuatana. Lakini tu nikwambie tabia moja ya namba zinazofuatana, tofauti yake inakuwa ni moja. Mfano 12 kutoa moja ni moja. Kwa kama hii ikiwa x, hii hapa inayofuata itakuwa ni x kujumlisha moja. Maana yake nini? X si 11, iweke 11 hapa. Na huku x kujumlisha moja inakuwa 11 jumlisha moja. Simuona hapa inakutolea 12. Kwa hiyo namba ya kwanza ni 11, inayofuata ni 12. Kwa hiyo ndio tofauti yake. Kwa hiyo kama namba ndogo ikiwa ni x, kubwa itakuwa x kujumlisha moja. Ndo namba zinazofuatana zilivyo. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitasema solution, alafu nitasema let sasa hivi tutumie nini? Tumemaliza x, tumemaliza y. Tutumie n. Let n be the smaller number. The smaller number ambayo ndo ametuambia tuitafute. Kwa hiyo find the smaller number ndio hiyo tumeilete kama ni n. Sasa inakuwaje? Namba ambayo inafuata ya mbele yake itakuwaje? Itakuwa ni n plus 1. Sawa? Kwa hiyo mimi nitasema then the bigger number is, itakuwa ni n kujumlisha moja. Hiyo ndo bigger number ya mbele yake. Kama hii ni 11, basi itakuwa 11 kujumlisha moja ni 12. Ehe, ye kasema the sum of two consecutive number, jumla ya hizi namba, yani kama 11 jumlisha 12. Kwa hiyo nitasema si sum. Kwa hiyo nitasema n kujumlisha n kujumlisha moja, yani nimechukua n ya juu na n ya chini, jumla akasema 31. Sasa anasema tutafute the smaller number. Haya, n kujumlisha n ni 2n kujumlisha moja sasa na 31. Hapa inakuwa ni 2n, hii moja naipeleka kule inakuwa plus moja kutoa moja sasa na 31 kutoa moja, kwa sababu huku nimetoa. Kwa huyu ataisha, itakuwa ni 2n sasa 31 kutoa moja 30. Kwa hadi hapa natakiwa nigawanye kwa mbili kila upande. Kwa mbili mbili kwa mbili moja inakuwa n sawa na kwa hivi 30 gawanya kwa mbili 15. Kwa hiyo namba ndogo ni 15, namba kubwa ni inaonekana 16. Kwa hiyo hapa hii n itakuwa ni 15 na hii hapa itakuwa ni 16. Kwa 15 jumlisha 16 kweli 31. Kwa hiyo the smaller number is 15. Yeah, kwa hiyo swali letu litakuwa limeishia hapo. Tuendelee na example 6, anasema a girl has x shillings and two other girls each has 40 shillings more than the first. Anasema msichana, kwa sababu ameanza na a girl, ina maana ni mmoja, ana shilingi x, sawa, na two other girls, wasichana wengine wawili, each has 40 shillings more than the first. Kwa anasema wasichana wengine wawili wana shilingi 40 zaidi ya wa kwanza. Kwa mfano, hebu tuchukulie huyu msichana wa kwanza ana shilingi 10, sawa, x shilingi. Unaambiwa wasichana wengine wawili wana shilingi 40 zaidi ya wa kwanza. Ina maana wakiwa na shilingi 40 zaidi ya wa kwanza itakuwa ni 40 kujumlisha 10, na hapa itakuwa 40 kujumlisha 10. Yaani watakuwa na shilingi 50 na huyu atakuwa na shilingi 50. Hii ndio maana yake. Ndio maana nasema a girl has x shillings, suppose ana shilingi 10, and two other girls each has 40 shillings. Kila mmoja ana 40 shillings more than the first. Zaidi ya wa kwanza. Ile more than maana yake ni kujumlisha the first ambaye ni wa kwanza alikuwa na 10. Anasema if the three girls have a total of 980 shillings, find the value of x. Anakuambia ikiwa ukijumlisha hela zao wa wasichana zote jumla yao ni 980.
Kwa mfano hawa jumlisha hii 10 jumlisha 50 jumlisha 50 itakuwa ni 110. Kwa hawa jumla yao 110. Lakini hapa nakwambia jumla yao ni 980. Tafuta value ya x. Kumbuka hapa x yetu tulisema kwamba ni 10. Sasa hebu tutafute kwa kutumia huu mlinganyo tuone inakuwaje. Mimi nitasema kwamba solution given. Tumepewa nini? Tumepewa x shillings za msichana wa kwanza, first girl, first, sawa, first girl. Second girl itakuwaje? Tuweke hapa second girl atakuwa na x kujumlisha 40. Ehe, huyu second girl. Kwa huyu hapa first girl nitasema hivi, second girl nitasema hivi. Mwingine third girl, third girl atakuwa na nini? Atakuwa na x pia kujumlisha 40. Mhm. Kasema if the three girls have a total, hii total manake zimejumlishwa zote, hizo pesa zimejumlishwa zote. Ina maana akachukua hii kajumlisha hii, hapa nimesahau kuweka koma hapa no. Ehe, zote akapata 980. Kwa hiyo itakuwa ni x kujumlisha x kujumlisha 40 kujumlisha x kujumlisha 40 sawa sawa na shingapi? 980 shillings. Ehe. Haya, chukua x na x na namba na namba. Kwa hiyo huyu na huyu na huyu itakuwa ni x kujumlisha x kujumlisha x itakuwa kujumlisha 40 kujumlisha 40 sawa sawa na 980. X na x inakuwa 3 x kujumlisha 40 na 40 ni 80 sawa sawa na 980. Huyu itabidi aende huku. Kwa hiyo itakuwa ni 3x kujumlisha 80 kutoa 80 sawa sawa na 980 kutoa 80. Hiki kitu tunakijua kwamba ukitoa huku na huku na toa, huyu anaishi. Kwa hiyo inakuwa ni 3x sawa sawa na 980 toa 80 inakuwa 900. Kwa hiyo hapa nini kinafuata? Tunagawanya kwa tatu, tunagawanya kwa tatu. Kwa unapata x sawa sawa na 300. Ye swali amesemaje? Find the value of x. Kwa hiyo hii x ilikuwa ni nini? X ni shillings. Kwa hiyo hapa itakuwa x sawa sawa na 300 shillings. Usisahau. Sasa jaribu kuangalia, je, ni kweli msichana wa kwanza alikuwa na 300, na maana wa pili atakuwa na 340. Huyu 300, huyu hapa 340 na huyu 340. Haya, hebu zijumlishe hii na hii 680. Jumlisha 300, 980. Tuko vizuri, hamna shida. Sasa tuangalie example 7. Tuangalie example 7. Sasa tuangalie example 7. Anasema the product of 6 and half of a certain number is 48. Find the number. Yaani zao la namba 6 sawa na nusu ya namba fulani ni 48. Uwe makini, ehe, is maana yake equal to. Hii maana yake ni equal to. Find the number. Kwa mimi nitasema solution, alafu nitasema let the number be y labda tuseme. Sasa anasema the product of 6, yani ukichukua 6 ukaizidisha and half of a certain number, na nusu ya namba fulani, nusu ya namba fulani yenyewe ndio hii y is 48. Anasema jibu lake ni 48. Kwa mjanja anakuambia ukichukua 6 ukaizidisha na nusu ya namba fulani ambayo hii namba mimi nimeita y, jibu ni 48. Tafuta y. Hapa inakuwa rahisi tu. Kwanza hapa itakuwa ni 6 mara nusu y sawa na 48. Naweza nikazidisha kwa mbili kila upande au nikafanya kwa mbili moja kwa mbili tatu. Kwa hapa kawa 3y sawa na 48. Kwa hapa inakuwa utagawanya kwa tatu, utagawanya kwa tatu, utapata y yako ni ngapi? 16. Sasa hebu tuangalie, je, ukiiweka ni kweli? Ichukue 6 izidishe mara nusu ya namba fulani ambayo ni 16, jibu litakuwa ngapi? Jibu ngapi? Kwa mbili moja kwa mbili nane, sita mara nane 48. Kwa hiyo namba yetu ni 16. Find the number. Kwa hiyo nitasema mimi the number is, kwa hiyo the number is 16. Yeah. Tuangalie swali nani kipengele B. Hiki kilikuwa ni kipengele A. Kipengele B kinasemaje?
Nasema B, if angles of a certain triangle, kumbuka amesema triangle pembe tatu, angle zake ni 2x nyuzi 2x nyuzi x jumlisha 20 na nyuzi x kutoa 30. Find the value of x. Sasa tutafute x. Wote tunajua kwamba triangle iko hivi, si ndio? Sasa hapa anajaribu kusema hapa ni nini? 2x nyuzi, na anasema labda hapa ni ngapi? X kujumlisha 20 nyuzi, na anasema hapa ngapi? X kutoa 30 nyuzi. Ndicho anachotuambia. Sasa anasema find value of x. Hili swali rahisi, tumejifunza la sana kwamba unachukua hii jumlisha hii jumlisha hii sawa sawa na 180. Kwa the sum of angles in a triangle is 180. Kwa tutasema not, the sum of angles in a triangle is 180 degrees. Kwa hiyo ndio itatusaidia kupata x. Kwa hiyo sasa then hii mistari, yaani ukichora hivi afu ukafanya hivi, maana yake ni then, au kwa hiyo ukichukua 2x degrees ukajumlisha x kujumlisha 20 degrees ukajumlisha x kutoa 30 degrees, jibu lake ni 180 degrees. Unalifanya huyu na huyu na huyu, kwa itakuwa ni 2x degrees kujumlisha x degrees, na zenyewe hizi ni degrees hizi, kujumlisha x degrees. Nimechukua huyu na huyu na huyu, afu nachukua huyu na huyu, itakuwa kujumlisha 20 degrees kutoa 30 degrees ni sawa na 180 degrees. Kwa hiyo 2x degrees na hii na hii zitakuwa ni 4x degree. Kwa hiyo nitasema, kwa hiyo ni 4x degree kujumlisha 20 kutoa 30 degrees sawa na 180. Haya, huyu toa huyu ni ngapi? Kwa hiyo inakuwa ni 4x degrees. Positive 20 minus 20, minus 30. Huyu ni chanya 20, huyu ni hasi 30. Haya, uona na hiyo hasi 30 alafu kalipa 20, itabaki ngapi? Itabaki hasi 10. Kwa hiyo itakuwa ni 10 degrees sawa na 180 degrees. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 4x degrees kutoa 10 degrees ku plus 10 degrees sawa sawa na 180 degrees plus 10, sababu hapa nimejumlisha na huku inabidi nijumlishe 10. Kwa hiyo itakuwa ni 4x, hii itaisha, itakuwa sawa na 180 degrees kujumlisha 10 itakuwa sawa na 190 degrees. Kumbuka hapa ni degrees. Kwa hiyo nini kitachofuata? Nitagawanya kwa 4, nitagawanya kwa 4. Kwa hiyo x yangu degrees itakuwa sawa sawa na nini? Itakuwa hiyo x ni sawa na 190 gawanya kwa itakuwa ni 47.5 degrees. Hili ndio jibu lake, kwamba ukichukua hii ukaizidisha hapa 47.5 izidishe mara mbili utapata angle 95, na hapa ukijumlisha ile itakuwa angle 65, 67.5, na hapa itakuwa toa 30 itakuwa 17.5. Kwa hiyo ukichukua hii ukijumlisha hii unapata ngapi? 70, unapata, hebu ngoja, 47, 17.5. Unajumlisha 67.5 kujumlisha 17.5, 85. Ukichukua hii hapa ukajumlisha na hii ni 85 kujumlisha 95 ni 180. Kwa hiyo jibu lako kwamba ni kweli. Kwa hiyo x yako ni hii hapo, unakuwa umeipatia.
Twende.
Kipengele C kinasema Bingwa is 6 years older than Mtetezi, kwamba Bingwa ni mkubwa miaka 6 zaidi kuliko Mtetezi. If their ages add up 30 years, ikiwa miaka yao ukijumlisha inaleta miaka 30. Find Mtetezi age, tafuta miaka ya Mtetezi. Kumbuka hapa pana Bingwa na pana Mtetezi. Anaonekana Bingwa ni mkubwa kuliko mtetezi. Kwa hiyo amekwambia tafuta umri wa mtetezi, na maana tafuta umri wa mdogo zaidi. Kwa mimi nitasema solution. Tusemaje? Tuseme labda huyu x awe ni miaka ya bingwa, si ndio? Ehe. No, mdogo ndo tunamleti ile miaka yake kwamba labda ni x. Mkubwa anaweza kawa x kujumlisha 6, si ndio? Ehe, ndivyo ambavyo tutafanya. Kwa hiyo mimi nitaleti umri wa mdogo ambaye swali nimeulizwa find mtetezi age. Kwa hiyo nitasema let x be mtetezi's age in years. Usisahau, usije ukasema tu let x be mtetezi age. Katika nini? Katika miaka, kwa sababu hapa umepewa miaka. Ehe. Kwa hiyo let x be mtetezi age in years. Kinachofuata tujue umri wa bingwa. Ehe. Kwa hiyo then bingwa's age is. Kwa hiyo kama ikiwa miaka ya mtetezi ni x, bingwa itakuwa miaka mingapi? Umeambiwa bingwa is 6 years older than mtetezi. Bingwa ni mkubwa kwa miaka 6 kwa mtetezi. Haya, kama x ni mtetezi, bingwa atakuwa miaka mingapi? Itakuwa ni x kujumlisha 6 kwa sababu kamzidi miaka 6. Anasema if their ages add up to 30 years. Anasema ikiwa miaka yao ukijumlisha inaleta miaka 6. Miaka 30. Kwa hiyo ina maana nikichukua x na hii nikijumlisha napata 30. Okay, nitasema thus the sum of their ages is 30. Si ndio? Kwa hiyo nini kinafuata? Inakuwa ni x kujumlisha x kujumlisha 6 sawa sawa na 30. Hii ndio maana yake kwamba ukichukua umri wa mtetezi ambaye ni mdogo ukajumlisha na umri wa bingwa ambaye ni x kujumlisha 6 unapata jumla miaka 30. X na x 2x kujumlisha 6 sana 30. Umri gani rahisi inakuwa 2x kujumlisha 6 toa 6 sana 30 kutoa 6. Kwa hiyo inakuwa ni 2x, huyu anaisha, inakuwa 30 kutoa 6 24. Kwa hiyo unabaki na 2x sana 24. Gawa kwa 2, gawa kwa 2. Hapo x sawa sana 12. Kwa hiyo unakuwa umepata x ni 12, lakini kumbuka huu x ni umri wa mtetezi. Kwa hiyo itakuwa years. Kwa kama umri wa mtetezi ni miaka 12, wewe unafikiri huyu mwingine atakuwaje? Atakuwa 12 kujumlisha 6 ambao ni 18. Kwa hiyo chukua hii 12 kujumlisha 18, kweli unapata 30. Swali limeuliza find the mtetezi age. Mtetezi ni x. Kwa hiyo nitasema mtetezi age, mtetezi's age is 12 years. Usisahau kuandika years, miaka. Kwa hiyo mtetezi ana miaka 12.
Twende tu, anza.
Sasa tuingie example 8 ambayo inasema when a number is multiplied by 8 and then is subtracted and then 9 is subtracted, the result is 45 more than twice the number. Find the number. Swali hili lina maana gani? Anasema when a number is multiplied, ikiwa namba fulani ikazidishwa kwa 8 alafu 9 ikatolewa. Yaani kwa mfano mfanye 8 mara 5, sawa, alafu ukatoa 9. The result is, jibu lake, kumbuka neno the result is linamaanisha sawa sawa au iko tu. Jibu lake baada ya kutoa 9 litakuwa 45 more than, itakuwa ni 45 zaidi ya mara mbili ya hiyo namba. Hii more than inamaanisha kujumlisha. Sawa? Ehe, hii inamaanisha sawa sawa. Kwa hiyo itakuwapo ni 45 kujumlisha twice the number, mara mbili ya hiyo namba. Unaambiwa find the number, tafuta hiyo namba. Sasa cha kwanza inabidi tutengeneze mlinganyo afu tuitafute hiyo namba. Sasa twende, tunasema solution, tuite to let the number be x, hiyo namba iwe x, sawa. Sasa twende, when a number is multiplied by 8, kwa hiyo a number multiplied by 8, nitasema when a number Is multiplied by 8 is equal to, itakuwaje namba ikiwa multiplied by 8 is 8x. Haya, twende. Nyingine anasema then is 9 is subtracted. 9 is subtracted itakuwaje? When 9 is subtracted, ikiwa 9 itatolewa, tutafanya 9x kutoa 9. Anasema the result is, aha, sasa kwa hiyo jibu litakuwa is 45 more than twice the number. Twice the number maana yake nini? Twice the number maana yake ni kwamba hii namba hii tuizidishe mara mbili, alafu tujumlishe 45 more, tujumlishe 45. Kuwa makini sana. Kwa sababu gani? Anaposema the result is, ndio unapoweka sawa sawa. Anasema more 45 more than 45 more than, ndio unaona jumlisha 45 twice the number. Yaani ukifanya 8x ukatoa 9, jibu lake ni sawa sawa na mara mbili ya hiyo namba, alafu ujumlisha 45. Hiyo ndo maana yake. Sasa tafuta x. Tutafute x. Huyu tumlete huku. Kwa hiyo itakuwa ni 8x, na huyu 9 tumpeleke kule. Kwa hiyo 8x itakuwa kutoa 2x, kutoa 9 kujumlisha 9, nazitoa zote kwa wakati mmoja. Ehe, na huku ni 2x kutoa 2x kujumlisha 45, huku nilijumlisha 9, nitajumlisha 9. Kwa umeona kabisa nilichokifanya huku na huku nimekifanya. Nimetoa 2x huku itaisha, lakini 2x nikitoa huku na upande huu inabidi niitoe. Ndio hii hapa nimeitoa 2x. Kwa hiyo hamna shida. Tunakuja 9 hasi 9 inabidi iende huku, inabidi ijumlishwe. Hapa ni huku ambako ipo nimejumlisha hasi 9 na chanya 9. Kwa hiyo hii itaisha. Kwa kuwa hapa nimeijumlisha chanya 9 na huku inabidi nijumlishe chanya 9. Kwa hiyo nimefanya mambo mawili kwa wakati huu mmoja. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hizi mambo nitakuwa hata sizifanyi kwenye labda upo form 2 nini, hivi vitu unakuwa uvifanyi, unatoka tu moja kwa moja. Yaani unaweza ukafanya 8x kutoa 2x kule ukapeleka 49 kujumlisha 9. Lakini kwa sasa kwa sababu upo form 1 unabidi uonyeshe step zote. Kwa hiyo twende. Hapo itakuwa 8x kutoa 2x inakuwa 6x sawa sawa. Hii 45 jumlisha 9 ni 54. Kwa hiyo hapo inakuwaje? Tunagawanya kwa 6, tunagawanya kwa 6. Kwa hiyo inakuwaje? Inakuwa x sawa sawa 54 gawanya kwa 6 ni 9. Kwa hiyo kumbe namba yenyewe ni 9. Hebu tuiangalie kwamba when a number is multiplied by 8, 8 mara 9 72. Then 9 is subtracted. 72 kutoa 9 tunapata 63. Anasema the result is, jibu lake itakuwa is 45 more than twice the number. Twice the number maana yake ni nini? Ni 2 mara 9 ni sawa na 18. 18 tukijumlisha 45 tunapata ngapi? 63. Kweli majibu yanafanana. Ya, kwa hiyo hivyo ndivyo unafanya maswali ya namna hii. Tuangalie swali la B kwa sababu hii ilikuwa ni A. Tuangalie B. B inasemaje? B anasema a boy bought Y balls at 500 shillings each. Ehe, mvulana mmoja alinunua mipira Y, kila mpira mmoja ulikuwa unauzwa shilingi 500. This number, yani hii idadi ya mipira, this number anamaanisha hii Y. Umeona? Si Y balls, sawa? Idadi fulani ya mipira ameiita Y. This number of balls was 4 more than if the cost was 700 shillings each. Anasema idadi hii ya mipira EY ni minne zaidi ikiwa bei ya mipira ni shilingi 700. Tuangalie tu katika uhalisia mdogo. Kwa mfano wewe una shilingi 1200. Sawa bwana. Sasa katika shilingi 1200 umeenda sehemu kuna miogo ya 200 na 300. Sawa bwana. Sasa ukinunua miogo ya 200 kwa hii hela yote utapata miogo mingapi hapa?
Kwa mfano bei ni 200, utapata miogo 6. Lakini kama bei ya miogo ikiwa ni 300, bei ya miogo ikiwa ni 300, hutopata tena 6, utapata miogo 4. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bei ikiwa kubwa unapata miogo michache, bei ikiwa ndogo unapata miogo mingi. Ndio hivi hivi na hili swali linamaanisha kwamba a boy alinunua mipira y at 500 shilling each. This number of balls was four more than. Hii namba ya mipira ilikuwa ni minne zaidi ikiwa bei ni 700. Tunategemea kwamba bei ikiwa ni 700, kama hapa hivi bei ilivyokuwa kubwa, mipira itapungua. Kwa hiyo huku itakuwa ni y kutoa 4. Sawa, y kutoa 4, yani mipira itapungua 4 kwenye y ili tupate bei ya 700. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba bei ikipanda mipira inapungua. Kwa kama ikiwa ni shilingi 700 haitokuwa y tena, itakuwa y kutoa 4 kwa sababu itapungua. Ndio maana amesema hii y, hii mipira y, hii this number ya y of balls was four more than, ilikuwa ni minne zaidi. Ehe, umeshanielewa? Sasa hebu nikuonyeshie hii inavyorelate na hii ili unielewe vizuri. Yaani hapa mipira mfano hii 6 ndo y ambayo anaisema hapo juu. Sasa akwambie hii mipira y ni mipira miwili zaidi ikiwa bei ni ngapi? 300. Ehe. Yaani hapa amekwambia kwamba mipira ni y, ila hii mipira ni miwili zaidi bei ikiwa 300. Sasa hiyo mipira ni mingapi? Mipira hii itakuwa ni mingapi? Itakuwa ni y ambayo ndio hii kutoa 2. Ehe, itakuwa y kutoa 2. Y yenyewe ndio 6, yani 6 kutoa 2 ndio unapata 4. Ehe, ndio maana nikakwambia kwamba hapa tutakuwa na mipira y kutoa 4 kwa sababu mipira imezidi minne. Imezidi minne. Mipira itakuwa imezidi minne. Sasa twende kwenye swali. Swali linasema a boy bought y balls. Hatuna haja ya kulet, tutasema solution given. Tumepewa nini? Tumepewa y balls. Tumepewa y balls at shingapi? Hiyo shillings. Alafu ametuambia this number of balls was four more than if the cost was 700 shillings. Kwa hiyo cost nyingine ni 700 shillings. Kama ni 700 shillings, ina maana idadi ya mipira itapungua. Kwa hiyo tutakuwa na mipira mingapi? Y minus 4. Yani tunafanya y tunaipunguza 4, kwamba mipira hapa itakuwa ni michache zaidi. Find y. Sasa suppose wewe ulikuwepo ndo kama kule tulisema kwamba ulikuwa na 2100. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ana hela ambayo akinunua kwa shilingi 500 500 anapata hii mipira. Hela hiyo hiyo akinunua kwa shilingi 700 anapata mipira y kutoa 4. Kwa hiyo ni hela ile ile. Kwa hiyo hapa labda tuseme hapa ni 2100, hapa ni 1200 labda, na hapa ni 1200. Kwa hiyo hii ni sawa tu na hii tukizilinganisha katika mtindo wa hela, hii ni sawa na hii. Kwa hiyo ili tulipate jibu letu, basi tutasema hivi, hii itakuwaje? Hii itakuwa ni 500 mara y, kwa sababu kila mpira mmoja ni 500, itakuwa sawa sawa, kwa sababu hela alitumia hapa na hapa ni ile ile, itakuwa sawa sawa na 700 mara y kutoa 4. Ehe, hiyo ndio itakuwa maana yake. Sasa tuzidishe, kwa hiyo itakuwa 500 y sawa sawa, hapo kufungua 700 y kutoa 700 mara 4. Ehe, kwa hiyo hapa itakuwa 500 y sawa sawa na 700 y kutoa 2800. Ehe, hii itakuja huku, hii itaenda kule. Kwa hiyo itakuwa hii 2800 itakuja huku, sio? Kwa hiyo itakuwa 500 y na yenyewe huku nitaitoa 500 y, sawa, nitaijumlisha 2800 itakuwa sawa na 700 Y, kwa sababu huku nimetoa 500 na huku natoa 500. 500 y. Kwa hiyo unaona kabisa huyu anaisha kwamba anaenda kule, na bado hii inaendelea kutoa 2800 jumlisha 2800 ili na yenyewe iishe iondoke. Huyu anaondoka anakuja. Kwa hiyo kwa 2800 sawa sawa na 200 y. Kwa hiyo hapa hii kupata y tutagawanya kwa 200, hapa tutagawanya kwa 200. Kwa hiyo inaita katika y itakuwa ni hapa y ni 14. Kwa y ni 14. Kwa hiyo inaonekana hii y ni 14. 14 hizi ni nini? Tunasema hizi ni, amesema find y. Hizi ni y is equal to 14 balls. Hii ni mipira 14. Tuangalie kama ni kweli. Ikiwa ana shilingi 500, ikiwa akanunua kila mpira shilingi 500, hapa anapata mipira 14. Hapa ni 14, sio? Akinunua kwa 700 ni 14 kutoa 4 10, 14 kutoa 4 10. Kwa hapa anapata mipira 10. Kwa hiyo 10 kwa 700. Ehe, anapata mipira. Umeona imepungua. Mwanzo ni mipira 14 kwa shilingi 500, lakini sasa hivi ni mipira 10 kwa shilingi 700. Sasa hela yao wote jumla ilikuwa shilingi ngapi? Chukua 10 mara 700 unapata hapa 7,000. Chukua 14 mara 5 na yenyewe unapata 7,000. Kwa hiyo ndio maana nilikwambia lazima tuseme hii ni sawa sawa na hii, kwa sababu hela walizozitumia ni ile ile. Ehe, sema tu ameitumia katika nyakati tofauti, au alikuwa anafikiria ninunue kipi kwa bei ipi, au nifanyeje. Ehe, kwa hiyo amejikuta kwamba amenunua, hata kama anataka mipira mingi basi atanunua kila mpira mmoja shilingi 500, apate mpira 14. Lakini kama anataka mipira bora ambayo mizuri haiharibiki upesi, basi anaweza akanunua kwa shilingi 700 kwa mipira 10. Ehe, tuingie swali hili la tatu ambalo ni C. Anasema use each of the following figures to calculate the value of x in degrees. Anataka value of x in degrees. Swali la kwanza, kipengele cha kwanza kinasema kimechora mstari, kinakaa mstari mnyofu, alafu kuna engo imekata x, na hapa ni 3x kwa 20. Hapa ni x, hapa 3x jumlisha 40 angle 2. Lakini hii inaonekana ni pembe mraba, yani hapa ikiwa na nyuzi 90. Sasa tuangalie tunalifanyaje hilo swali.
Endelea.
Sasa hili swali liko hivi, tutaandika hapa solution given. Tumepewa nini? Tumepewa hiki hapa kitu, alafu hapa ametoa x degree, ona bwana, alafu huku ametoa 3x kutoa 20 degrees. Anasema tafuta x, kwamba x ni ngapi? Sisi tunajua kwamba huu ni mstari mnyofu. Aha, mstari mnyofu umetoka kwenye mduara. Tuone huu ndo mduara, alafu akakata katikati. Mduara tunajua ni nyuzi 180, kwa hiyo 360, kwa hiyo hapa 180 na hapa 180. Kwa hiyo baada ya kukata hiki kikaondoka. Kilivyoondoka hiki sasa, wao ndo wakafanya hiki kitu. Wakatengeneza hii, wakaitengeneza na hiyo huku juu tu kukafutika. Kwa hiyo unaona kwamba hii yote hii nyuzi zake ni 180. Kwa hiyo tujumlishe alafu tuseme sana 180. Kwa hiyo itakuwa ni x degree plus 3x kutoa 20 sawa sana 180. Kwa hiyo itakuwa hii jumlisha hii itakuwa ni 4x kutoa 20 sawa sana 180. 90. Kwa hiyo inabidi tuzijumlishe. Alafu tunasema sawa na 90. Kwa hiyo itakuwa ni x degrees plus 3x kujumlisha 40 gawanya kwa 2 sawa sawa na 90. Hiyo ndo maana yake. Sasa nini ambacho tutakiwa kufanya hapa sasa hivi?
Itabidi tuzidishe kwa x kila upande, au kama tutaki kuzidisha kwa x kila upande tuifungue kila mojawapo, labda hii na hii na hii. Sasa ni vizuri mimi naona tuzidishe kwa mbili kila upande. Nitazidisha huku, kwa hiyo itakuwa 2 mara x degrees kujumlisha 2 mara hapa itakuwa ni 3x kujumlisha 40 gawanya kwa 2, hapa ni 90 mara 2 hizi degrees. Kwa hiyo nimezidisha kote kila upande ili niondoe sehemu, huyu ataondoka na huyu ataondoka. Kwa 2 mara x itakuwa 2x degrees kujumlisha, hapo imeisha, inakuwa ni 3x kujumlisha 40 degrees is equal to 90 mara 2 180. Kwa hapo nini kinafuata? Tunajumlisha x na x inakuwa ni 5x degrees kujumlisha 40 sawa sana 180. Kwa hiyo ndio maana yake kuu kwamba mwisho wa siku tumekuja kupata 5x kujumlisha 40 sawa sana 180. Hii tunaipeleka huku. Kwa hiyo itakuwa ni 5x degrees kujumlisha 40 kutoa 40, kwa sababu tunaenda kuitoa huku. Itakuwa sawa na 180 degree kutoa 40. Kwa hiyo huyu anaishi, inakuwa ni 5x degrees sasa na 180 kutoa 40 inakuwa ni 140. 140 degrees. Kwa kama hivyo ndivyo tunagawanya kwa 5, tunagawanya kwa 5. Huyu na huyu anaishi. Kwa x degrees inakuwa sawa sawa. Hapa kwa 5 inaingia mara moja na mara mbili. Kwa 5 inaingia mara mbili inakuwa 10, 48. Kwa x inaonekana kabisa ni 20. Zipo. Nikutakia tu usomaji mwema. Nashukuru kwa feedback mbalimbali ambazo nazipata kutoka kwa walimu wakuu wa shule mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi. Nimepata salamu pia kutoka Kenya, kutoka Uganda pia watu wanaangalia bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Usisahau kusubscribe na kuweka kitufe cha kengele pindi ninapoposti topic mpya, unakuwa una uwezo wa kuipata mara moja. Nikutakia usomaji mwema.